إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. عباد الله، enyi waja wa Allah, naendelea darasa yetu katika kitabu cha sharhi adabu kitabu al-mashi ila sala, sharhi ya kitabu adabu za kuiendea sala, na bado tunaangalia salatul jamaa na mambo ambayo yanaambatana na salatul jamaa. Na jana tuliangalia kauli yake aliposema shekhe kwamba na hataanza maamuma kufanya vitendo vya sala baada ya imamu wake, pasipo kumkhalifu wala baada ya kumaliza imamu hapa, wala kuwafikiana naye, yani kwenda naye pamoja, panachukizwa kufanya hivyo. Na leo tunaangalia katika kauli yake, anasema wayusannu lahu, na panasuniwa kwake yeye huyu imamu huyu, idha arada aridhun, litapotokezea la kutokezea lolote vile, lilmaamumin, libaadhi maamumin, kwa baadhi ya wa maamuma ambao yaktadhi khuruju, itapelekea yeye kutoka katika ile sala, inasuniwa kwake yeye ayukhaffifa, afanye wepesi ile sala, ikhafifishe. Anasuniwa kwa imamu kitapomtokezea chochote cha kumtokezea baadhi ya wale wa maamuma wake anawasalisha, litasababisha kwamba maamuma atoke katika sala, litapomtokezea lile, basi anasuniwa kwake yeye aihafifu ile sala, aifanye hafifu kidogo, ili aweze kusali mpaka kumaliza linapoondoka pale. Anasema katika Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi rahimahullah hafidhahullah ta'ala, anasema wadhalika, na hayo kaan yasquta maamum mughma, kama mfano vile aanguke maamuma hali ya kuwa mughmi mughma amezimia, amepoteza fahamu maana yake, alaihi juu yake, au yasmaa bukaa sabii, au asikie kilio cha mtoto, kama wanasali na wanawake wanasali, maana yake wanasali wanawake msikitini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kama kuna wanawake wanasali akasikia kilio cha mtoto, mtoto analia, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, inni, haika yangu mimi, la adkhulu fi salati, naingia katika sala, wa ana uridu italatuha, na mimi nakuwa nataka kuirefusha ile sala. Fa asma bukaa sabii, basi nasikia kilio cha mtoto, fa atajawaz, basi naifanya nyepesi, fi salati, katika sala yangu, yani naifanya iwe nyepesi, tunafanya visomo vyake vyepesi vyepesi na rukuu zinakuwa nyepesi nyepesi, kwa sababu kuhofia yule mtoto. Anasema mimma a'lam min shiddati, kwa kutokana na yale ninayojua, min shiddati wujudi ummihi fi bukaihi, anasema kutokana na shida ile anaipata mama kwa kulia yule mtoto, anajua ile shida anayopata mama kulia mtoto. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa sala ni khafifisha pale, kama alikusudia ifanye refu anaifanya hafifu ili apate kuwahi yule mama kuondoka kwenda kumchukua mtoto wake. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, amesimulia Imam Bukhari katika rakamu 709 na Muslim rakamu 1056. An Anas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu. Pia anasema kauli yake nyingine, anasema watukrahu sur'atan tamna'u ma'muman min fi'li, watukrahu, na panachukizwa, sur'ata, kufanya haraka maimamu katika sala, haraka ambayo tamna'u alma'muman, kitu kutamzuia maamuma, min fi'li ma yusannu, kufanya yale ambayo yanasuniwa kuyafanya yeye kwa haraka za imamu, basi panachukizwa kufanya hivyo. Imamu akafanya haraka haraka kiasi kwamba Kitamzuia maamuma ashinde kufanya mambo ambayo yamesuniwa yeye kuyafanya katika sala. Atashindwa kuyafanya kwa sababu ya haraka ya imamu. Kwa hiyo panachukiza kufanya hivyo. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi, almutaayinu fi salati al-ityanu bima huwa wajibun. Almutaayyan, yale ambayo yenye kuainika katika sala kuyaleta ni yale ambayo yalikuwa ya wajibu. Wayambaghi ma'a dhalika, na inatakikana pamoja na hivyo kuleta hayo ya wajibu, al-ityanu bima huwa mustahabun, kuyaleta yale ambayo vile vile ni sunna, yamependezeshwa afanyike, maana ni sunna, panapendezeshwa hivyo kufanya hivyo, inatakikana vile vile. Almaamuma, kwa maamumina, wale maamuma, min dhalika, kutokana na hayo, yani wanatakiwa wafanye yale yalikuwa wajibu na vile vile wafanye yale ambayo yaliyostahabu, yaliyopendezeshwa ya sunna, maana yake yaliyosuniwa kufanywa. Fala yusri'u, basi kwa hivyo asifanye haraka fi salatihi, katika sala yake, sur'atan, haraka ambayo tamna'u min al-ityan, kutamzuia maamuma kuleta bima, kwa yale mambo ambayo huwa mustahabu, mambo hayo ni yamesuniwa kufanywa, atashindwa kuyaleta kwa sababu ya haraka wa imamu, wasifanye hivyo imamu. Wala yahsulu minhu tulu shaqqi yashuqu, wala pasipatikane kwa imamu kurefusha sala kiasi ambapo atawapa mashaka ala almaamumina, juu ya maamuma. Qala Anas ibn Malik, amesema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, ma sallaitu, sijawahi kusali mimi waraa imamin qattu, nyuma ya imamu kabisa kabisa, akhafu salati, ambaye sala yake ni hafifu, wala atamu salatu, wala sala yake ni yenye kutimia, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii rawahu Muslim, amesimulia Imam Muslim katika rakamu 1054. Yani Anas ibn Malik anasema sijawahi kusali kwa imamu wa aina yoyote yule ambaye swala yake ilikuwa akhafu, ni hafifu, walakini vile vile wala atamu, na ambayo swala yake inatimia zaidi katika kusali kama mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala yake pamoja kwamba ilikuwa anaihafifisha, lakini swala yake ilikuwa inatimia, inasaliwa kwa nguzo zake, kwa mambo ya wajibu, inatimia kikamilifu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hajawahi kusali Anas kwa yeyote ambaye ilikuwa swala yake akhafu wa atamu, ambayo ni hafifu na yenye kutimia zaidi kuliko mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wasallam swala zake zilikuwa atamu wal hafifu, zinatimia, zilikuwa hafifu lakini zinaswaliwa kwa utimilifu, kwa kukamilika. Hadha, na insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa leo, tutakuja kuendelea kesho tukijaliwa na Allah tabaraka wa taala katika darsa ya maelezo mengine yanaendelea mbele katika kauli yake aliposema yusannu tatwil qiraa. Hii itaja kusoma kesho insha Allah taala. Leo naktafi bihadha, leo tutashikana hapa insha Allah, na insha Allah Allah tuafikishe kesho tuje kuendelea na pengine. Almuhimu kufuatilia na kuzingatia na kuweza kuyafuata yale ambayo inatakiwa kuyafanya. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.